Watu wangapi jana wameandika kwamba CHIDI BENZ si ambwatukia Harmonize, CHIDI BENZ amng'aza Harmonize. Nini mimi nimfuate Harmonize mimi? Mimi namuombea mafanikio Harmonize kwa namna yoyote ile, kinafiki au kikawaida, kiserious ama kiuongo, kiukweli, sawa. Natakiwa nimwombee mafanikio Harmonize. Wakati mimi na mafanikio yangu makubwa makubwa na makubwa, Harmonize hakuwepo kwenye tasnia. Aidha alikuwa shule ya msingi ama alikuwa bado mtoto mdogo. Ikiwa leo yeye anafanya vizuri, mimi nikimwonea vibaya Harmonize, maana natakiwa mimi nirudishe nyuma pia wakati ule mimi nafanya vizuri. Maana kuna wasanii walikuwa wanaonea wivu mimi, si ndio? Na walikuwa waniombea mabaya, si umeelewa? Kwa hiyo siwezi kumwombea mabaya Harmonize. Lakini kuna vichwa vya habari nimevisoma mimi kama mimi, vinaandika vitu tofauti kabisa. Sasa je, nyinyi kama waandishi mnakubaliana na hilo kwamba ikiwa ikifikia kama hivi mimi niwaambia wachukue time talk up? Mimi siwezi.
Unaweza.
Eh?
Unaweza.
Siwezi. Naweza kuwafukuza nyinyi wote hapa. Na mabao na mashuti na manini na manini na manini, nikavunja makamera mkaipeka polisi, lakini kasema wamenifuata wenyewe. Mimi siwajui hao nani. Nilikuwa najikinga, najua hawa majambazi wanataka kunivamia, si ndio? Lakini nyinyi kwa nyinyi mkikaa peke yake mnaposubiri kumhoji msanii, basi ongeeni wenyewe. Oya wana, tusimuandike yule jamaa vibaya. Kama kumwandika vibaya yule jamaa kashaandikwa sana. Uongo baba? Uongo baba? Uongo. Uongo. Nioneni huruma ndugu zangu, wadogo zangu, sijui kaka zangu. Nioneni huruma jamani. Bado mpaka leo mnaniandika mimi ionekane mimi nimemsema vibaya Harmonize. Kweli kabisa, very serious. Kweli haiwaumi hata nyinyi? Mbona jana Dichili hajaongea vibaya kwa Harmonize? Tumuulize swali la mpira. Kajibu mpira in professionally way. Hajamuongelea Harmonize. Sasa tena naona tena Chidi ya mng'ata Harmonize, Chidi ya mliza Harmonize, Chidi ya mlaza Harmonize. Ndio mnatafuta nini hiyo? Headings. Maana hiyo sio nini mnaita? Hiyo ni heading.
Sio sawa.
Sio sawa. Si umeelewa? Kwa sababu nyinyi wakati mnaandika vile mnatafuta mtu aje aingie pale asome. Msisahau kwamba Harmonize pia naye ana feeling. Anachukua huyu brother vipi? Mimi nafanya mambo yangu, sitaki kumuongelea wala nini. Nafanya issue zangu, sitaki kumzungumzia wala nini. Huyu jamaa vipi waandishi wa media BASATA baada ya kuzungumzia issue yake yeye na Meja Kunta anazungumzia mimi? Si umeelewa? Kwa mimi inaonekana kama chizi hivi. Huyu jamaa kaishiwa ni nani cha kuongea na Harmonize. Nyinyi ndio mnanifanya nionekane hivyo. Si umeelewa? Lakini mimi sikumaanisha hivyo. So inabidi ubongo wa Harmonize ujue kwamba hapana bwana, bro hakuwa na nia hiyo. Point aliyoongea ni point imesimama, lakini nyinyi mnachokiandika pale kama kichwa cha habari kinaniponza mimi. Mnatafutia ugomvi mimi, mnatafutia vita mimi. Si umeelewa? Na mimi kwa sababu situmii kilevi chochote kama mliona niko idle, inabidi niongee na nyinyi katika hali hii ili hata nyinyi muone, lakini kweli man tunafeli man. Kwa jamaa tuheshimu. Kwa tunaongea naye kwa respect. Bwana tufukuzi, bwana tukimbizi. Wakati anaweza. Yaani Chidi anaweza yani. Si ndio ama?
Sure.
In a G way. In a G way imeweza kukimbizeni nyinyi wote hapa. Ama hapa kuna ambaye hapa ana doubt na hiyo? Eh?
Hapana.
Uko sawa, uko sahihi, uko sahihi, uko sahihi.
Eh? Eti kuna mwenye doubt na hiyo kwamba siwezi kuwakimbiza nyinyi wote hapa?
Hakuna.
Hakuna.
Yes. Lakini mbona naongea na nyinyi friendly, sawa? Sababu nyinyi ni waandishi wa habari. Hata mimi nawategemea nyinyi.
Sure.
Hata mimi ninapozungumza hivi najua baadaye nitaonekana kwenye mtandao. Si ndio? Nitaonekana kwenye TV. That's a promotion to me, right?
Yeah.
Sasa mkiniandika tena CHIDI BENZ ya mng'ata tu ya Harmonize, mbona mnaniharibia? Like serious? Leo nifanye interview na wewe. Let me hold this.
Okay.
Yes. Unaitwa nani?
Naitwa Ali Double 13.
Ali Double 13.
Ngoja nikawa nione vizuri.
Yeah, unamwongeleaje Harmonize?
Harmonize ni bro, anafanya muziki vizuri tu. Yeah.
Yeah.
Yeah, anafanya muziki vizuri kabisa.
Unamwongeleaje CHIDI BENZ?
CHIDI BENZ ni legend wa muziki wa Bongo Fleva. Ilala iko mabegani Tanzania na hip hop kwa ujumla.
Je, unaonaje ushauri wa Harmonize kwa CHIDI BENZ? Ungekuwa wewe ni Harmonize, ungemwambia nini CHIDI BENZ?
Mimi ningeona kama Harmonize ningesema CHIDI BENZ ni moja kati ya wasanii wazuri, kwa hiyo alichokisema kilikuwa kibaya.
Sasa kusema kama wewe Harmonize ungemshauri nini CHIDI BENZ?
Okay. Msanii ambaye anafanya vizuri, yeah.
Wewe Harmonize ungemshauri nini CHIDI BENZ?
Muziki unakuhitaji sana.
Muziki unahitaji sana.
Yeah.
Hicho ndio shauri langu. Sawa, kama wewe CHIDI BENZ ungemshauri nini Harmonize?
Mdogo wangu kaza, muziki pia unakuhitaji, yeah.
Ndugu yangu kazi. Muziki unakuhitaji, sawa sawa. Unamwonaje Harmonize kwenye anga za kimataifa?
Anafanya vizuri sana.
Kwa miaka 5 ijayo?
Yuko mbali sana.
Kwa sasa hivi,
Ana hatua ya kupiga.
kwa nyuma miaka 5 alikuwa bado sana.
Alikuwa bado sana. Yeah.
Ungemshauri nini Harmonize ili awe kwamba kwenye anga za kimataifa?
Apambane. Alafu asikilizwe wakubwa zake ambao wamefanya muziki way back.
Wakubwa zake hawajawahi kwenda kwenye anga za kimataifa.
Wanajua hustling za kufika huko.
Hawajawahi kwenda anga za kimataifa. Ukubwa haimaanishi eti wewe ulienda anga za kimataifa.
Lakini hustling wanazijua. Lakini hustling wanazijua za kufika kule mbali.
Hustling, everybody's hustling.
Okay.
Hustle is a hustle. But nani ambaye aliweza kwenda anga za kimataifa? Sasa amshauri Harmonize, Harmonize amwambie, wewe unajua brother nini? Pale ulipofikia wewe pale. Da kweli. Nifanyeje niendelee pale? Hakuna mtu ambaye aliweza kuendelea.
Yeah, kabisa, sure.
Kwa hiyo wewe kama Harmonize ungemwambia nini yule ile aende ya anga za kimataifa?
Angalia wasanii wa nje wamefika vipi?
Ukimaliza kucheka jibu, unaweza kucheka ukamaliza ujibu. Yaani usicheke kuna jibu Msanii Harmonize ni msanii, sio wasanii.
Okay, sawa. Wasanii ambao wamefanya vizuri wako wengi. Yeah, ili ajifunze inabidi aangalie wasanii ambao wamefanikiwa.
Ili wewe ujifunze, wewe unakwenda kama Harmonize.
Okay. Ili nijifunze inabidi kuna
Rajabuze.
Okay, mimi Rajabu sasa Harmonize. Ili nijifunze inabidi nione wasanii wa Nigeria, wa nchi mbalimbali wamefika vipi mbali, na mimi ni copy walichokifanya nifike mbali.
Kama wasanii wa Nigeria wamefikia katikati, ina maana ukifuata wasanii wa Nigeria, je, na Harmonize unataka ufikie katikati?
Hapana, nitaangalia waliofanikiwa zaidi.
Hapana, kwa nini ufikie wasanii wa Nigeria? Kwa nini usiseme kwamba mimi kama mimi nataka kuwa msanii ambaye nitakuwa worldwide musician ambaye nimefika wa Nigeria wanifate mimi, waege mwago mge mimi mfano wangu ili wafike mbali? Kwa nini tunaiga wa Nigeria?
Okay.
Wana kitu gani? Nini ambacho wa Nigeria wanacho?
Ni mziki wa Afrobeats umefanya vizuri na wao wanafanya vizuri kimataifa.
Ni mziki wa Afrobeat ama ni kwamba Nigeria wana watu wengi sana kiasi kwamba wakifanya views na comments na likes wanaweza kufika mbali zaidi? Ni nini ambacho reality wasanii watakiwa wajue, bwana Harmonize?
Wasanii wajitambue, wafahamu ni vipi njia sahihi ya wao kufika mbali zaidi, lakini kikubwa zaidi ambacho wao wanabidi wakitilie maanani ni kuangalia muziki wa Afrika unapendwa na watu aina gani na muziki gani unapendwa na wananchi kutoka bara la Afrika.
Kutoka ambapo wewe Harmonize umeanza mpaka leo na mafanikio yako na jinsi ambavyo unajenga mwili wako kwa nguvu. Je, unahisi kwamba hapana hapana, je, unahisi kwamba wewe umefika anga za kimataifa?
Baba. Okay. Yeah, man. As long as mimi niko na
Sasa watu wangapi jana wameandika kwamba CHIDI BENZ sio ambwatukia Harmonize, CHIDI BENZ amng'aza Harmonize. Nini mimi nimfuate Harmonize mimi? Mimi namuombea mafanikio ya Harmonize kwa namna yoyote ile, kinafiki au kikawaida, kiserious ama kiuongo, kiukweli, sawa. Natakiwa nimwombee mafanikio Harmonize. Wakati mimi na mafanikio yangu makubwa makubwa na makubwa, Harmonize hakuwepo kwenye tasnia. Aidha alikuwa shule ya msingi ama alikuwa bado mtoto mdogo. Ikiwa leo yeye anafanya vizuri, mimi nikimuonea vibaya Harmonize, maana natakiwa mimi nirudishe nyuma pia wakati ule mimi nafanya vizuri.